Rais wa Urusi Vladimir Putin amesifu juhudi za dhati na zenye nguvu za utawala wa Rais Donald Trump wa Marekani za kumaliza vita vya Ukraine na akapendekeza kwamba Moscow na Washington zinaweza kufikia makubaliano mapya kuhusu udhibiti wa silaha za nyuklia katika mkutano wao wa kilele unaotarajiwa kufanyika Ijumaa hii huko Alaska. Katika kauli yake ya kwanza hadharani tangu Trump atangaze mkutano huo, Putin aliongoza kikao cha viongozi waandamizi wa Urusi katika ikulu ya Kremlin, akiwapa taarifa kuhusu hali ya mazungumzo ya sasa na Marekani kuhusiana na Ukraine. "Utawala wa sasa wa Marekani, kwa maoni yangu, unafanya juhudi za kweli na zenye nguvu kusitisha mapigano, kumaliza mgogoro na kufikia makubaliano yanayotakiwa na manufaa kwa pande zote zinazohusika, alisema Putin. Putin aliongeza kuwa lengo kuu la mkutano wa Alaska ni kuweka misingi ya amani ya muda mrefu kati ya nchi zote mbili, Ulaya na dunia kwa ujumla, huku akibainisha kuwa hatua hiyo inaweza kujumuisha makubaliano ya kudhibiti silaha za kimkakati za kushambulia ikiwemo silaha za nyuklia. Ingawa Putin hakueleza undani wa makubaliano anayozungumzia, mikataba mingi ya silaha za kimkakati kati ya Marekani na Urusi imehusisha udhibiti wa silaha za nyuklia au makombora yenye uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia. Mkataba wa New START uliosainiwa mwaka 2010 na kuanza kutumika mwaka 2011 uliweka kikomo cha idadi ya silaha za nyuklia za masafa marefu zinazoweza kutumika na pande zote mbili. Hata hivyo, mkataba huo unatarajiwa kuisha mnamo Februari mwaka 2026. Mwezi huu Trump alisema ameagiza manuari mbili za nyuklia kupelekwa karibu na mipaka ya Urusi, akidai ilikuwa hatua kujibu matamshi ya kuchochea kutoka kwa Dmitry Medvedev, makamu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi na rais wa zamani wa nchi hiyo. Medvedev amejulikana kutoa matamshi makali kwenye mitandao ya kijamii, mara nyingi akitishia uwezekano wa vita vya nyuklia na nchi ya Marekani. Kwa mujibu wa Yuri Ushakov, mshauri wa masuala ya sera za kigeni wa Putin, mkutano huo utaanza na mazungumzo ya ana kwa ana kati ya marais yakifuatiwa na chakula cha mchana wa kibiashara. Ajenda kuu itahusu vita vya Ukraine, fursa za ushirikiano za kibiashara na kiuchumi na masuala ya usalama baina ya nchi hizo mbili. Baada ya mkutano, Trump na Putin wanatarajiwa kufanya mkutano wa pamoja na waandishi wa habari. Ulaya na Ukraine hazijapewa mwaliko wa kuhudhuria mkutano huu, hali ambayo imeibua hofu kwamba Kiev inaweza kushinikizwa kukubali masharti yasiyo na maslahi yake. Viongozi wa Ulaya walifanya mkutano wa simu na Trump siku moja kabla ya mkutano huu, wakimtaka ahakikishe kuwa Ukraine itakuwa sehemu ya majadiliano yajayo na kusisitiza umuhimu wa kusitisha mapigano mara moja. Baada ya mazungumzo hayo, viongozi wa Ulaya walionekana kuwa na matumaini makubwa, wakidai kuwa Trump ameonyesha usikivu kwa hoja zao. Mkutano wa Alaska unachukuliwa kama hatua muhimu katika mustakabali wa vita vya Ukraine, uhusiano wa Marekani na Urusi na usalama wa nyuklia duniani.